Alhamisi ijayo. Winfrey Owino, KTN.
Siku moja baada ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kuwahadaa Wakenya akisema hakuwa amejiondoa afisini kupisha uchunguzi wa kifo cha Albert Ojwang, bali alikuwa katika likizo ya kawaida tu. Wataalamu wa usalama na sheria wanaonya kuhusu mwenendo wa maafisa wakuu serikalini, hasa usalama, kutoa habari za uongo. Wanaonya kuwa iwapo viongozi watakosa kuwajibikia kauli zao kwa umma, basi Wakenya wataendelea kukosa imani na asasi husika za usalama. Haya yanajiri huku msururu wa kauli kinzani ukishuhudiwa kwenye uchunguzi wa kifo cha mwalimu mwenda zake Albert Ojwang. Hadia Mwasiwa anaripoti.
Ni kiapo walichokula Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkuu wa idara ya upelelezi DCI Mohamed Amin mbele ya bunge la Seneti na kamati ya usalama ya bunge la taifa walipohitajika kutoa taarifa kuhusu kifo cha Albert Ojwang. Kiapo ambacho hakikuwazuia wawili hao kutoa taarifa zilizokinzana na kanda za CCTV zilizoonyesha kuwa Albert Ojwang alifika katika hospitali ya Mbagathi akiwa tayari amefariki saa 7:36 usiku, tofauti na taarifa aliyotoa mkuu wa DCI Mohamed Amin. Kizungumkuti kiliendelea kushuhudiwa wakati ambapo IG Douglas Kanja alishindwa kubaini iwapo Ojwang alifariki akiwa kituo cha polisi cha Central au alipowasili katika hospitali ya Mbagathi. Mkanganyiko uliomlazimu Kanja kuomba msamaha mbele ya bunge.
It is not true. He did not hit his head against the wall, but that is the report that we had from the word go. I tendered my apology on behalf of the National Police Service.
Ni siku moja tu baada ya kubainika kuwa naibu inspekta jenerali Eliud Lagat alikuwa amewapumbaza Wakenya kwa uongo kuwa alikuwa amejiondoa afisini kupisha uchunguzi wa kifo cha Ojwang, ila ikabainika kuwa haikuwa hivyo, ila alikuwa tu katika likizo ya kawaida ya siku 18. Hatua hiyo ya kujigeuza kama kinyonga ikichipua hisia kutoka kwa Wakenya wengi wakihisi kuwa ni udanganyifu na ukiukaji wa maadili kwa viongozi wa asasi husika.
Police work or policing is based on information gathering. Police work is based on intelligence. Police work is based on information from the public. And now, if there's no trust, the bottom line is police will not be able to get the information they normally get from members of the public because I don't trust you. Why should I give you information?
Je, kisheria ni athari zipi zinazotarajiwa iwapo Mkenya yoyote ataziamini kauli hizo gonganishi hasa zilizotolewa chini ya kiapo?
It still remains to be perjury, and we have seen evidences and some who have gone there and said that they were not well informed. But now you see, it behooves you as a leader in an institution to actually make sure that you do due diligence on any information or intelligence that you receive.
Maafisa wa usalama wamekuwa wakikiuka, wakipuuza na kutotii maagizo ya mahakama. Akiwa kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli alikiuka maagizo matatu ya kujiwasilisha mahakamani kuelezea walipokuwa waandamanaji watatu waliotoweka Kitengela. Mwaka huu maafisa hao wakuu wa polisi wamefeli kufika mbele ya Jaji Chacha Mwita kuisaidia mahakama kubaini alipokuwa mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia kwa siku 10. Hadia Mwasiwa, KTN.
Maafisa wa umma huenda wakazuiwa kutafuta matibabu nje ya nchi.